Naam, tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba wenyeji katika kijiji cha Mogoiwet, wadi ya Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu wana kila sababu ya kutabasamu huku wakitarajia kunufaika pakubwa baada ya kiwanda kipya cha kutengeneza simiti kujengwa katika eneo lao na mwekezaji mmoja. Kiwanda hicho kimekamilisha shughuli ya ujenzi wa mashini na kitafunguliwa rasmi mwezi ujao kuanza kutengeza simiti. Kiwanda hicho kinatazamiwa kutengeneza hadi tani 3,000 za simiti kila siku, lakini awamu ya kwanza kwa muda wa miezi 3 itaanza na tani 300. Waziri wa barabara na uchukuzi kaunti ya Uasin Gishu, Mhandisi Joseph Lagat, anasema kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kuajiri zaidi ya wafanyikazi 10,000 na hivyo kuimarisha uchumi wa wakazi wengi wa Eldoret na maeneo yaliyo karibu.
Sufficient and enough roads or strong enough to support your business. We also ready to provide for you water and we have electricity, we have the street lighting or the lighting that is necessary for the business. So we are encouraging other investors also who want to invest that Uasin Gishu is a destination, is a correct destination for you to invest.
Right now this is a 500 tons per day capacity plant. So we are starting next month this. In soon, we have the other side we are going to develop and expansion for the higher capacity of the unit. If that plant is starts, it will go 3000 above per day capacity. So we have continuous implementations and we have continuous developments and growing the plant.
Tumefurahia hii factory. We are very happy about the factory because we know the factory has assured us that they have got a very good and elaborate CSR for the community.
Na kwingineko tunaarifiwa kwamba zaidi ya wanajeshi 1,000 katika kambi ya jeshi.